Goli moja linakupa shida mpaka kufanikiwa kumpa mpinzani nafasi ya kupata goli nne, ukaenda kupata penalti.
Mi naweza nikaelezea. Cha kwanza, mimi kwa game niliocheza leo nahisi nimecheza game mbovu. Nimecheza game mbovu sana kwa sababu kwa watu wengi ambao niliwazidi gap la goli 5 au 4, mimi natafuta moja, hawakuweza kufikia kwenye hizo goli za kupiga penati. Kwa hiyo mimi nimecheza game mbovu kipindi ambapo kama nililizika, lakini mchezo wa pool hutaki kulizika, utakuwa ucheze kutafuta matokeo anytime, huo unaongoza au hauongozi.
Lakini kwa wakati unaendelea kucheza kufikia umeanza kupata goli la kwanza, goli la pili, la tatu, la nne, la tano mpaka kufikia goli 10. Ulikuwa uko vizuri na hata comment za mashabiki huko kwenye Facebook wakati walikuwa wanaangalia live walikuwa wanasema Abdul leo uko vizuri. Lakini uliporudi kwa goli nne ambazo umempa wengi wamekubali kwa namna tofauti na wakacomment tofauti sana.
Confidence,
Kipi ambacho unaweza kuzungumza kwamba kimesababisha ukashinda? Nakumbuka kuna frame mbili ambazo umemaliza mpira wako sita kwenye mpira wa mwisho ili ule black umekusumbua katika frame mbili ambazo kumbukumbu zangu zinazungumza kama ni frame tatu za bure ambazo umempa Antoni, lakini unajua kwamba mchezo unapofanya makosa ndipo mwenzako anatumia yale makosa yako. Nini hasa ambacho kimesababisha frame zile nne kwa namna piki yako ulivyokuwa umeanza mpaka kufikia goli 10? Nini kimesababisha zile goli nne kumpa mpinzani na kuweza kufikia penalty?
mimi nahisi cha kuongelea kuhusu hilo swala, kwa mimi kwa muda ule nilivyoongoza zile goli 10-6 mpaka Antoni akanipiga goli 4 bila, kwa mimi binafsi ni uzembe. Nilifanya uzembe kwa kulizika kuwa naongoza, natafuta goli 1 au natafuta goli 5, ndio kilicho ni cost. Ila kingine pia, wewe leo bwana kameramani shahidi, nimeanza kusimamia game tokea saa 6 mchana mpaka hapa nikacheza na hii race tena, na nilifika fainali. Uzuri wa game za leo, performance yangu ya leo uliiona tokea mwanzo, na ndio maana game za mwanzo ni perform vizuri, na za mwisho nikaboronga. Kuboronga kwa sababu gani? Nilicheza game nyingi, na unajua sisi wa Tanzania kwa sasa hivi kucheza game nyingi bado tuna weakness hiyo, sio mimi tu kwa hiyo, ila kuna weakness ambao watu hawawezi kucheza race tatu kwa siku moja, race ya 21 au ya 15 hamna, au hata kama wapo watacheza na makosa yatakuwa ni mengi. Kwa hiyo mimi nahisi ni weakness tu, labda nimechoka baada ya mwishoni, ndio maana game zikawa mbovu, ila mwanzo nilianza vizuri, ila mwishoni nikawa na borongo.
Mara ya mwisho umecheza resi na Salibiano na ukashinda, na hii ni resi ya pili, lakini baada ya resi ya Salibiano ilikuhoji ukasema unamtaka Tonya. Sasa Antonio amepoteza mchezo. Utakuwa ni
Game ya Tonya tutacheza Jumanne, Mungu akipenda akitupa uzima.
Jumanne. Uwanja
Mimi na Tonya tutacheza kwanza kutoka hapa Jumanne tunacheza mimi na Tonya.
Jumanne mnacheza naye
Atakuja hapa sniper, mimi na Tonya. Swala la dau na rest tutakubaliana mimi na mchezaji au mimi na bosi wake. Asante.